Moja kati ya stori kubwa ni kuhusiana na show ya mwanamuziki Harmonize ambayo ameifanya usiku wa kuamkia leo katika mji wa Toronto nchini Canada. Show hiyo imehudhuriwa na watu 20, jambo ambalo limeendelea kumkatisha tamaa mwanamuziki Harmonize. Na sidhani kama Harmonize atatamani tena kukanyaga katika mji wa Toronto kwa ajili ya kwenda kufanya show,
Ajifunze kupitia Diamond na pia Rayvanny ambao hao ndio wasanii wa international. International bado ana force. Mbona Diamond kenda mbele na ana force na mbele kupiga show. Mwisho wa siku alikuwa anazomewa tu. Kazomewa na mashabiki. Shuka.
licha ya Harmonize kutamba kwamba show hiyo angeweza kujaza idadi ya mashabiki wengi. Hii imekuwa ni tofauti na matarajio ya mwanamuziki Harmonize. Na wengi wao wakasema kwamba Harmonize anatakiwa kuiga au kujifunza kutoka kwa mwanamuziki Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz tayari amekwisha tengeneza fan base kubwa katika mji wa Marekani na nchi nyingine zote duniani. Na kingine ambacho kimemfurisha mwanamuziki Harmonize ni kutokana na hana hiti hata moja ambayo ingeweza kuwashawishi mashabiki wa mji wa Toronto kuweza kuhudhuria show hiyo ya mwanamuziki Harmonize ambaye yupo nchini Marekani. Lakini pia nimebahatika kuzungumza na moja kati ya wadau wa muziki kutoka Tanzania, lakini pia maskani yake hapo pale katika mji wa Toronto. Yeye pia alikuwa ni miongoni mwa Watanzania ambao alifanikiwa kuhudhuria show ya mwanamuziki Harmonize.
Unajua muziki sasa hivi watu wanamwangalia kwanza Diamond anafanya kitu gani?
Okay.
Mwa Diamond muda wote ye yupo jikoni anapika ngoma. Umeona Komasava kashaitoa na ishafanya vizuri. Role model wa muziki wa Tanzania sasa hivi ni Diamond. Kama unataka kwenda nje kupiga show, muulize Diamond, utaenda kupigaje show huko mbele? Lazima umuulize Diamond kwa sababu njia zote sasa hivi anazijua, kwa sababu Komasava ndo ngoma ya dunia. Kucheza Chris Brown sio masala. Diamond ndo mwanamuziki ambaye sasa anaangaliwa. Sasa Konde Boy katoa vingoma vyake hivi, sijui watoto 2000 sijui. Sasa ni ngoma yeye anafanya masiala ujue. Ndio maana huko Toronto ni mji wa nani jue? Kutoka Drake, Drizzy, Canada kule Toronto. Kule sio rahisi kupiga show mwanamuziki ambaye hana hit song. Lazima utoe hit song. Ni lazima utoe, hana hit song. Sikiliza nani?
Ameachia nyimbo ya Ujana ambayo ndo inafanya vizuri sasa hivi na iko namba 1 trending kwenye mtandao wa YouTube pale.
Atakusikiliza nani? Konde Boy ajipange sana. Aingize watu watano rafiki yangu tiketi. Wameneja wa zamani wa Feruzi ndio walienda kumwangalia Konde Boy anakupiga show. Anafeli kwa sababu pia management mbovu. Kuimba kwenyewe ndo kama hivyo hivyo, yani anabahatisha bahatisha. Kwa hiyo arudi nyumbani amwachie baba yake Diamond akapiga show.
Mwaka jana at least tuliona Harmonize alitamba na ngoma yake ya Single Again ambayo ifanya vizuri. Labda kwa mwaka huu Harmonize ameferi wapi?
Amefeli kutokana na hana nyimbo hit song, hana. Kwa sababu unajua ukitoa hit song msanii inakuwa ni rahisi kutengeneza show, promoter pia inakuwa ni rahisi kukuita kupiga show. Promoter gani atakuchukua? Promoter gani atakuchukua atakulipa labda dola 100. Sababu muziki sasa hivi unahitaji creativity. Lazima afanye creativity na management yake ni mbovu. Yeye sifa tu. Yeye sifa tu. Mtoto 2000 wewe uogopi. Ni ngoma yenyewe kaiba huko kwa yeye Innoss'B. Unafikiri unaweza kufika? Hauwezi kufika.
Okay, labda kwa we ambaye umefuatilia show ya mwanamuziki Harmonize ambayo imefanyika usiku wa kuamkia leo hapo katika mji wa Toronto, mashabiki walikuwa wanasemaje wakati Harmonize yupo jukwani akiwaburudisha?
Hakuna kitu bro. Hakuna kitu. Mashabiki hamna. Ni mameneja wa zamani wa Feruzi ambao sasa hivi anakaa Toronto kule. Hakuna mshabiki mwingine aliingia mle. Watu walikuwa busy na mambo yao tu hapo. Watu walikuwa wanaangalia mechi za Man U, mechi ya Liverpool na Manchester United ambayo Manchester United ikafungwa. Sasa wewe umeingia jukwani, yaani hamna chochote anachokifanya. Ni zaidi tu anaimba watoto 2000. Huko watakusikiliza watoto 2000.
Ajifunze kupitia Diamond na pia Rayvanny ambao hao ndio wasanii wa international. International bado ana force. Yaani kwa sababu kama Diamond kaenda mbele na anataka force na mbele kupiga show. Umeona? Mwisho wa siku alikuwa anazomewa tu. Kazomewa na mashabiki. Shuka stage, get out, Harmonize, get out in the stage. Yaani watu walifoka, wazungu wamefoka, wamewasha mabaruti. Umeona, wamewasha mabaruti mpaka toka. Na meneja yake chuo pale yule pale. Bado, yani muziki wake bado. Uone na kupiga show na this song. Muulize Diamond alipoenda pale 02 Arena Uingereza. Alionyesha mkono tu. Koma safa. Koma safa.
Naamini kuna mtazamaji ambaye anasikiliza sasa hivi kuhusiana na namna ambavyo umefuatilia show ya Konde Boy hapo Toronto. Labda kituo kinachofuata baada ya Harmonize kufanya show hapo Toronto ni mji gani mwingine ambao Harmonize anaenda kufanya show?
Bado sijajua maana mapromota wengi baada ya kuzinga hiyo show, mapromota wengi wamenyamaza kimya. Umeona, kwa hiyo siwezi kujua ni anakupiga show wapi. Nesi anarudi Tanzania. Nesi anarudi Tanzania.
Huyo alikuwa ni mmoja kati ya wadau ambao wanafuatilia muziki, lakini alipata nafasi ya kuhudhuria show ya mwanamuziki Harmonize ambayo imefanyika siku ya kuamkia leo katika mji wa Toronto, na show hiyo ya Harmonize kukosa mashabiki, na ndio sababu ambayo imemfanya mwanamuziki Harmonize kuto kuperform vizuri show yake na kuzomewa jukwani, kama ambavyo mtazamaji umemsikia mchambuzi wangu huyo ambaye yeye alikuwa ni shuhuda ambaye alikuwa akishuhudia show ya mwanamuziki Harmonize ambayo imefanyika pale mji wa Toronto nchini Canada weekend hii, na hiyo ndio ilikuwa kiu kubwa ya mashabiki wengi kutoka katika mji wa Toronto. Wengi wao walitarajia kwamba huenda Harmonize angeweza kuwapa burudani zaidi ya kama alivyofanyaga mwaka jana katika miji ya Los Angeles, miji ya California, kwa sababu alikuwa na nyimbo yake ambayo ilikuwa ina hiti sana, nyimbo ya Single Again ambayo iliweza kuvunja rekodi kwa mwaka 2023. Mwaka huu imekuwa ni tofauti sana. Mwaka huu Harmonize ameendelea kula za uso, lakini pia mtazamaji, nao unaona nafasi, unaweza kudondosha komenti yako hapo chini kuhusiana na show ya Harmonize ambayo imebuma katika mji wa Toronto ambako Harmonize amefanya show hiyo, na show hiyo mashabiki kumgomea kuto kuingia ukumbini. Nami sina la ziada. Kenya, Rwanda, Burundi, Bujumbura, Nairobi, shout out kwenu, niwatakie siku njema.